Mtazamaji, bila shaka umesikia watu wakisema new normal. Basi hayo yalibainika leo ambapo mamia ya wageni kwenye harusi moja iliyofanywa leo katika kaunti ya Murang'a walizuiwa kuhudhuria sherehe hiyo baada ya majina yao kukosekana katika orodha walioalikwa kushiriki kuambatana na masharti ya Wizara ya Afya. Ingawa walitamaushwa na hali hiyo, walikubaliana na uamuzi wa maharusi wahusika, ikizingatiwa kuwa hafla kama hizo zinafanywa katika mazingira ya kipekee ili kupambana na korona. Basi Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Ni nje ya kanisa la Pefa Njoguine, kaunti ya Murang'a. Na ilikuwa dhahiri kuwa leo ilikuwa siku ya furaha. Magari yenye mapambo na umati uliokuwa nje ni ushahidi kwamba palikuwa na sherehe ya harusi hapa. Lakini pindi daftari la wageni waalikwa ilisomwa, mambo yalibadilika.
Tuliamua ya kwamba tutafuatilia masharti ya serikali, na ndiyo hapa nimeshika listi ambayo niko nayo hapa ya wale watu ambao walikuwa waongoze ibada na watu wale ambao walikuwa wahudhurie harusi hii pamoja na wazazi wa bi na bwana harusi. Na tumefanya hivyo tayari, watu wako hapa wale ambao tulipewa na serikali.
Ni watu 15 pekee ambao wangeruhusiwa kuhudhuria kulingana na masharti ya Wizara ya Afya, hivyo wengine waliachwa nje. Baada ya muda mfupi, bi harusi aliwasili na waliomuona walikata kiu kidogo tu kwa kumuona na kumpiga picha.
Nilikuwa nimetarajia nitaingia, lakini nikapata kuna listi ambao watu walikuwa wameandikwa, na nikaona mchungaji akisema sisi tukae hapa nje, tutakuwa tukiwapungia mikono kuambia congratulations.
I was expecting I will celebrate together with them in the church, but I was not in the list. But I'm still trying to enjoy. Inauma lakini nimeitikia tu.
It's not an African way. Harusi inafanywa na watu 15. Sisi tumezoea kitu kubwa, tunaenda pale, tunaiba, tuna dance, tunaweka vitu mingi pale ndani, lakini sasa itabidi tu tuzoee hii kitu kwa sababu hii ugonjwa imekuja sasa na imetukalia sana.
Waliashiria upendo wao kwa kusalia nje na kufuata sherehe kwa umbali na kwenye mtandao. Lakini haya yote hayakupunguza tamaa waliokuwa nayo ya sherehe zilizokuwa zimepangwa.
Tunaomba Mungu atuondolee corona kwa sababu sasa mambo imekuwa ikiharibika. Tungeenda tuseme congratulations kwa rafiki yetu, tumpatie zawadi, lakini sasa imebidi tukae nje kwa sababu huko kanisani kuko na watu 15 na hakuna watu wengine wanaweza ingia huko ndani.
Huku wanasiasa wakionekana kushindwa kufuata maagizo ya serikali, raia wa kawaida wanaendelea kuonyesha uzalendo wao kwa kufuata maagizo yanayosaidia kupunguza maambukizi. Charity Mwangi, NTV.